Ya, kama we ni mtu wa dini, unaweza ukanisikiliza kisha ukajibu swali langu. Nina swali ambalo nataka niwaulize watu wa dini, hasa hasa dini ya Kikristo, Wakristo, na swali nataka niwaulize. Sasa unaweza ukakutana na mtu wa dini ukamuuliza, wewe unaenda kanisani na unanishawishi mimi nije kanisani niachane na imani ninazoziamini na nianze kusali, lakini je, wewe unatenda dhambi au hautendi? Atakwambia natenda, na hakuna mtu aliyekamilika, bali aliyekamilika ni Mungu peke yake, na binadamu wote tunatenda dhambi na uwezo ukaishi bila kutenda dhambi. Sawa. Tena anaongezea anasema kwamba yeye mwenyewe anaongezea anasema kwamba Biblia inasema hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Aliyeiba, aliyezini, aliyeongea uongo, aliyechinja, wote ni kitu hiki ni kimoja. Unamwambia sawa. Kisha unamuuliza, Biblia yako hiyo hiyo inasema kwamba Mungu asikii maombi ya mwenye dhambi na maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Sasa wewe unapoenda kanisani huwa unaenda kumuomba nani? Kama unakubali kwamba unatenda dhambi na bado unaenda kanisani, na Mungu huyo huyo ameandika kwamba maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele zake na asikii maombi ya mwenye dhambi na hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Anakuja anakujibu, anakwambia unajua, ndo maana iko toba. Unapotenda dhambi yoyote unaenda unatubu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyokamilika. Ni sawa. Sasa kama Mungu amekuzuia usitende dhambi, kwa hiyo akakuwekea toba, amekuwekea toba kwamba amekuhalalishia wewe tenda dhambi, lakini wai sasa uje kutubu, kwa sababu kama unatenda dhambi alafu unasema unaenda unatubu, kesho tena unatenda dhambi unaenda unatubu, maana yake Mungu amekuruhusu kutenda dhambi. Kwa maana hiyo dini zinawaruhusuni kutenda dhambi, ndio maana mnatenda dhambi na mnatubu. Anakwambia hapana, sio hivyo. Utakiwi kurudia dhambi ambayo umeshaenda kutubu kwa Mungu. Ukishakosea ukaenda ukaomba msamaha, unatakiwa uiache hiyo dhambi. Umeona? Na dhambi ambayo yoyote unayoitenda unajua ni dhambi hiyo, Mungu hawezi kukusamehe tena. Lakini tena unamuuliza kama ni hivyo, kwa hiyo wewe sasa hivi una miaka 35. Toko umeokoka mwaka gani dada au kaka? Nimeokoka toka nikiwa kwa wazazi wangu, toka nikiwa tumboni kwa mama, mama yangu anaenda kanisani na mimi. Sasa toko umekuwa mpaka sasa hivi miaka 35, wewe unatendaga dhambi mpya tu, kila siku unatenda dhambi mpya, ukienda ukatubu haurudii tena hiyo dhambi, eh? Kwa hiyo wewe kila siku Mungu anakusamehe dhambi mpya. Atakuja kwambia, oh, unajua wewe hausomi Biblia vizuri, soma Biblia vizuri ielewe, sijui ujue aliyeandika ni nani, ujue alikuwa anazungumzia nini. Sawa, unamkubalia sawa, mimi Biblia sielewi, sijui aliyeandika ni nani, sijui alikuwa anazungumzia nini. Lakini hata hao hao watumishi wenu ambao wako kanisani wakisimama madhabahuni wanasema fungua kitabu sehemu fulani fulani, kisha wanawasomea sehemu hiyo hiyo, kisha wanadadavua hiyo hiyo, alafu hawaendi mbali na hapo. Sana sana wakijitahidi watasema kwamba ameandika mtu fulani. Sasa nashindwa kuelewa. Mwisho wa siku mtamaliza maongezi akiwa hajakupa majibu yanayoeleweka. Jibu atakalokupa anasema kwamba wewe hujaisoma Biblia vizuri, wewe Biblia huielewi. Sasa nataka niwaulizeni swali nyinyi watu wa dini, hapo ambacho hakieleweki ni kipi? Kwenye swala la Mungu ameandika kwenye Biblia kwamba maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele zangu, na Mungu huyo huyo akaandika kwamba sisikii maombi ya mwenye dhambi, kisha akaandika kwamba hakuna dhambi kubwa wala ndogo. Alafu na wewe unaenda kanisani unasema unatenda dhambi, unasingizia kwamba unatubu. Sawa, unatubu. Kwa hiyo ukisema unatenda dhambi kila siku na unatubu, Mungu ndo amekuruhusu, amekuhalalishia kutenda dhambi. Sasa swali langu, ambapo na maswali mawili nataka niulize, ambapo haieleweki Biblia ni wapi? Hebu tusaidie kunielewesha hapo kwamba ni wapi ambapo hapaeleweki, natakiwa nipaelewe. Swali namba 1. Alafu swali namba 2, je, Mungu anawaruhusu kutenda dhambi?
Kama kila siku mnatenda dhambi na mnaenda mnasema mnatubu, mnatenda dhambi mnaenda mnatubu, mnatenda dhambi mnaenda mnatubu, je, Mungu anaruhusu kutenda dhambi? Na swali la tatu ambalo ni la nyongeza, kwenye Biblia imeandikwa ikasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Sasa ungekuwa unampenda Mungu kwa hivyo alivyosema, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote, ungekuwa unatenda dhambi? Ikiwa tu mpenzi wako hata wa ndoa, hata kama sio wa ndoa au chochote, au unachokipenda, TV, nyumba, unaweza ukakipenda ukalala muda wote unakiwaza, ukakilinda, ukakichunga na kisifanyiwe kitu kibaya. Itakuwaje kama ungekuwa unampenda Mungu kwa moyo wako wote alafu ukatenda dhambi? Nataka mnijibu hilo swali, kwamba hilo neno muoa mnaliona la mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote, alafu mnakuja mnasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaishi bila kutenda dhambi. Hilo ni swali namba 2. Mnijibu ambaye atataka kunijibu, kwa sababu watu wa dini huwa hampendi kutafuna vitu ambavyo vinaweza vikawa na maana, hata kama havina maana, lakini mwenye nyama anaweza asibague nyama ya kutafuna, anaweza asichague ulaini wa nyama. Mwenye meno ambayo yamekamilika 32 na ni imara, anatafuna kwa sababu ana mifupa, ana meno ya kutafuna, anaweza akaimudu ile nyama kuitafuna. Lakini kibogoyo ambaye hana meno, ana meno yake anaweza akawa regerege, ndiye peke yake ambaye anaweza akachagua nyama ya kutafuna. Nikiwa na maana gani? Mtu yoyote ambaye anaweza akawa anajikubali kwamba mimi akili zangu zinafanya kazi vizuri, na si tu kufanya kazi, ninazitumia vizuri pasavyo, anaweza akasikiliza kila kitu maadamu meno anayo ambayo ni akili ya kutafuna, akatafuna kisha akachambua kitu ambacho ni sahihi. Lakini cha kumalizia, turudi kwenye kujitambua. Yaani nitaongea yote, huwa nataka niuseme tu kwamba turudi kwenye kujitambua. Tujitambue kuwa sisi ni mwili mmoja, kuwa sisi tumegawanyika. Hutakiwi kutenda mema kwa sababu kuna Mungu anakuona, kwa sababu kuna motoni, kwa sababu kuna mbinguni. Unatakiwa utende mema kwa sababu ni wajibu. Hautendi mema kutarajia kitu kizuri baadaye, au hautendi mabaya kwa kutarajia kwamba nitafanywa kitu kibaya baadaye. Tutende mema kwa sababu sisi ni wamoja, tuishi kama mwili.